Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu Mwanamke na Ramadhan. Naam, bado tunaendelea na maudhui yetu hii ambayo sana sana tunamkusudia ukhti yetu, dada yetu. Leo tunaanza na sehemu inayosema adamu lmuhafadhati ala sunani rawatib. Katika mwezi wa Ramadhani, dada yangu, binti yangu, mama yangu, unatakiwa uchunge sana, ujitahidi sana kuswali hizi suna za rawatib. Arrawatib, rawatib ni hizi suna ambazo zinatakiwa mtu aziswali. Kuna za kablia, kuna za baadia, yani kuswali rakaa mbili baada ya swala na kuswali rakaa mbili au kabla ya swala na baada ya swala. Tutazizungumza kwa upana vizuri, twende pamoja kwa upana zaidi, twende vizuri, twende pamoja. Adamu almuhafadhati ala sunani rawatib fataktafi al-ukhtu almuslimatu bilfaraid wahdaha. Ni jambo la kushangaza kweli kwamba mwanamke anatosheka yeye na kuswali swala ya faradhi basi, na hii tunawagusa hata wanaume. Mtu akishaingia msikitini pale, mara nyingi watu huwa wanachelewa, akija tayari swala imeshasimamishwa, basi hapati hata kuswali ile kablia, na akimaliza kuswali tu, yani ni anachelewa kwenye kuingia msikitini na anawahi kutoka msikitini. Hizi ndo tabia zilizopo sasa hivi ukichunguza watu wengi. Tunazungumza na kina mama, lakini na hata nyinyi kina baba pia linawahusu hili. Kwa hiyo mtu anaingia hapati kuswali zile rawatib, si baadia si kablia. Sasa kinachotakiwa mtu uziswali hizi suna, zina faida kubwa, na kama kuna sehemu ambayo unaweza ukachukua mazoezi ili uzizoee, basi ni huu mwezi wa Ramadhani mtukufu. Swali rawatib. Wa kam yahsulu fiha min at-taqsiri wasawi. Cha kusikitisha zaidi ni uvivu ulioje watu wanaokuwa nao katika kuziswali hizi swala ambazo ni rakaa mbili kablia na rakaa mbili baadia. Katika vitu vingine utamwona mtu hafanyi kile kitu ambacho ndo asili tu, kuna vitu vingine navyo atavifanya. Kwa mfano kwenye msosi, chakula, mtu hapigi ubwabwa wake tu mambo ya kesho, kwani ukila tu ule ubwabwa umepikwa ukatiwa nazi nini, huwezi ukala ukashiba. Lakini mtu atatafuta hapa ataka matunda, hapa ataka mboga, hapa ataka sijui nyama, hapa. Lakini kwenye swala hapa mtu ataka ile ile tu fardhu dhuhuri au fardhu al-asri basi. Hapana, tunakosa mengi. Allah ametuwekea haya, yana faida kwetu. Hizi rawatibu kablia na baadia zinakamilisha yale mapungufu ambayo yamepatikana katika ile swala yako unayoswali. Kwa sababu leo mtu ukiingia msikitini ukipiga tu ile Allahu Akbar, mwanangu, unaanza kutia story hapa na mtu, au unagombana na mtu, au unafikiria jambo fulani mpaka unamaliza swala. Na kila ambapo pale inakuwa fikra yako haipo katika swala, hauko hadhir, kalamu inasimama pale, thawabu haziingii pale. Sasa ni nani ambaye anaweza kuepukana na mambo haya kwamba mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala hawezi kutoka nje akafikiria hili na lile? Sasa unapofikiria hili na lile, kitu ambacho kitakuja kujaza hapa ulipofikiria ni hizi arrawatibu kablia na baadia. Kwa nini unaziacha? Zitakwenda kukusaidia sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo fahadhihi salatu bihajatin ila ma yukamiluha, hizi swala kuna haja kubwa ya kufanya mambo ambayo zitazikamilisha hizi swala, kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana katika swala tunazoziswali. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ahadi kwa yule mtu ambaye atadumu kuswali hizi swala hizi za kablia na baadia. Anasemaje Mtume? Mtu huyu atapata nyumba nzuri sana peponi. Kwa kuswali hizi swala tu atapata nyumba nzuri sana peponi. Qad waada man hafadha alaiha bibaitin fil janna la nasaba fihi wala wasab, amalun yasir wa thawabun jazil.
Ni matendo machache tu, lakini thawabu zake ni nyingi sana. Wa hadhihi sunan hiya 12 rakaa, ni rakaa 12, rakaa 12 tu. Rakaa hizi kuna arba'u qabla dhuhur, kuna rakaa 4 kabla ya kuswali swala ya dhuhuri, rakaa 4. Halkadhalika kuna ithnatani ba'daha, kuna rakaa 2 baada ya dhuhuri, 4 kabla ya dhuhuri na 4 na 2 baada ya dhuhuri. Wa rakaatani baada al-maghrib, na rakaa 2 baada ya maghrib. Wa rakaatani baada al-isha, rakaa 2 baada ya isha. Wa rakaatani qabla al-fajr, na rakaa 2 kabla ya alfajr. Ni chache sana na nyepesi mno. Kwa hiyo kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam min hadithi ummi almu'minin Ummi Habiba binti Abi Sufyan radhiyallahu anha qalat. Hizi rakaa sio watu wanaswali tu kwamba ni zimekuja tu, zimethibiti kutoka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na huyu mama wetu, mama waumini Ummi Habiba binti Abi Sufyan, Allah awe radhi naye, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin muslimin, hakuna mja muislamu yoyote yule, yusalli lillahi ta'ala kulla yaumi 12 raka, anayeswali kila siku rakaa 12 za suna, sio za faradhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Rawahu Muslim. Mungu ndio atakaye kujengea nyumba. Hebu lete picha nyumba inayojengwa na binadamu mwenzako, wajengewa nyumba na ukakaa shekhe, raha unayoipata waona kama uko peponi, lakini hauko peponi. Je, nyumba utakayojengewa na Allah yeye mwenyewe, kwamba Mungu ndo kakujengea nyumba ile, kwa ile raha aliyokuwa nayo Allah, kwa furaha aliyokuwa nayo, kwa upendo aliyokuwa nayo, kwa yale uliyofanya kwa ajili yake yeye, anakujengea nyumba hiyo. Nyumba ona ni sijui tuipe jina gani hizi nyumba zetu tunaziita siki bangalo, bonge ya kibiriti, sijui bonge. Sasa Mungu mwenyewe ndio kakujengea hiyo nyumba kwa rakaa mbili tu hizo unazoswali kablia na baadia. Tunataka nini sisi? Kwa hiyo pepo sisi tunayo karibu mno, ni sisi wenyewe tu. Kwa hiyo dada yangu, haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchukua mazoezi ya kila kitu. Kama ulikuwa huswali, swali hapa. Kama ulikuwa ufanya adhkari, ndio muda wake huu. Kama ulikuwa unafanya jambo huwezi kuliacha, basi liache katika mwezi huu wa Ramadhani. Itumie dada yangu Ramadhani vizuri, upate mafanikio ya kesho, kiama na leo hapa katika dunia vile vile. Jambo jingine ambalo tunataka kukueleza dada yangu, adamul hirsi ala qiyami leili fi Ramadhan ni jambo ambalo linasikitisha. Haya tunayoyazungumza ni mambo ambayo watu wengi wanajisahau, hawayafanyi haya mambo. Kwa mfano, mwanamke kuto kujitahidi na kupupia katika kusimama usiku wa Ramadhani. Wanawake wengi kazi yao ni kukaa tu na kufanya mambo mengine ya ajabu ajabu baada ya kula futari, tayari watu wamekaa wanaangalia mambo ya tamthilia na mambo mengine. Yani mtu falaqad kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam la yadau qiyama layli fi safari wala alhadar. Mtume wako, mtume ambaye amesamehewa kila dhambi zote kasamehewa, lakini alikuwa haachi kuswali qiyamu layl akiwa safarini na akiwa yuko kwake. Lakini sisi tumejisahau. Huyu ni mtume amesamehewa dhambi zote, wewe una madhambi mangapi? Hijabu yenyewe mtihani, swala zenyewe mtihani, kufunga kwenyewe ndio hivyo hivyo. Mtu afunga lakini uongo umo umo, kusengenya umo umo, kila kitu. Lakini kuswali hutaki kuswali hata hizi rakaa mbili hizi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Mtume alikuwa haziachi kabisa, pamoja na kwamba amesamehewa dhambi zote. Wa fi ramadhana yataakadu sawaan fil bait wa huwa afdal au fil masjid. Mtume ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio sana kuswali hizi rawatib, kuswali hizi sunna, hasa ni sawasawa nyumbani na ni bora zaidi, au wapi, au msikitini. Sisi sasa tunangoja nini ikiwa mtume wetu ndio huyo Amesimama kidete, kasimama imara kwa kufanya hizi sunna. Wewe unasubiri nini? Ni kitu muhimu sana cha kukifanya hiki. Wakadha kanat ummahatul mu'minin, hal kadhalika walikuwa kina mama hawa ni wake wa Mtume wa sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin radhiyallahu anhunna, walikuwa wanadumu katika visimamo vya usiku, na hawa sasa ndio wakuwaiga wewe. Siku zote watajua umwige Abubakari, umwige Ali, lakini sasa kuna watu ambao ni wanawake kama wewe, hawa wake wa Mtume radhiyallahu anhunna, hawa ni ndio sehemu ya wewe kuwaiga. Rawat Aisha radhiyallahu anha, amepokea Bibi Aisha Allah awe radhi naye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusalli salatahu billail, alikuwa anaswali swala ya usiku, wa hiya mu'taridhatun baina yadayhi, na yeye alikuwa amemkingamia mbele yake pale, amejinyoosha Bibi Aisha. Fa idha baqiya alwitr, ikibakia sasa swala ya witr, aiqadhaha fa autarat, Mtume anamwamsha Aisha na yeye anaswali witr. Na katika riwaya nyingine, fa idha baqiya alwitr qal, ukibakia ule wakati wa kuswali witri usiku mwingi ule, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kumwambia Aisha, kumi fa autiri ya Aisha, rawahu Muslim, simama Aisha uswali witri. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wako ndugu yangu, ndio fursa hii katika mwezi wa Ramadhani kufanya mambo kama haya ili umridhishe Mola wako na ujiweke katika mazingira mazuri. Nadhani kwa haya leo tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.